Akasema, Katunzi siku hizi amekuwa tajiri. Ajenge kanisa kama hili. Siku hiyo mbwa atapiga mswaki. Nami nasubiri mbwa apige mswaki. Nasema nasubiri mbwa apige mswaki.
Mtazamaji, ni kusalimu ni kukaribisha katika makala maalum ya miaka 20 ya huduma na miaka 25 ya ndoa ya watumishi wa Mungu Mchungaji Florian na Rachel Katunzi. Ungana nami katika makala hii iliyoshiba historia na matukio yanayoibeba safari ya watumishi hawa wa Mungu hadi kufikia siku yao hii maalum. Hakika utajifunza jambo kubwa na litakalokutia moyo na kukuongezea mwendo kwenye ndoto yako unayoiendea.
Zaburi 133 mstari wa kwanza. Anasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu mme, ndugu mke wakae pamoja tena kwa umoja.
Mtazamaji, mnamo mwaka 998 ndipo safari ya watumishi hawa ilianza rasmi baada ya kufunga ndoa takatifu katika kanisa la EAGT Mnazi Mmoja, ndoa iliyofungwa na Mchungaji Andrew. Mchungaji Katunzi alikuwa ni mwajiriwa kwenye kampuni moja ya Wahindi iliyokuwa inajishughulisha na uuzaji wa bidhaa mbalimbali za jumla jijini Dar es Salaam, na ndipo waajiri wake walipouona uaminifu wake na kumhamishia Zanzibar kwenye duka ambalo yeye ndiye alikuwa kiongozi mkuu, ambapo alifanya kazi hiyo kwa mafanikio makubwa hadi pale alipopata wito wa kumtumikia Mungu.
Maana yeye ni Mungu wa maagano, tena yeye ni Mungu asiyeshindwa. Maana yeye ni Mungu wa maagano, tena yeye ni Mungu asiyeshindwa.
Kutokana na wito huo, aliwaaga viongozi wake ambao bado walikuwa wakimuhitaji sana katika huduma ya kusimamia duka hilo la Zanzibar, lakini ilimlazimu kuondoka kutokana na wito huo. Wakati wote alipokuwa Zanzibar, mke wake alikuwa akiishi Dar es Salaam akiwa mwajiriwa wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ.
Nitakuwa mbali na kuonewa uchawi na kila silaha ifanyikayo kwangu haitafanikiwa.
Mimi kwa asili ni Mkatoliki. Ndiko nilikotoka, ndiko nyumbani. Lakini tulipokuja kwenye wokovu tulikuta watu wa Mungu. Hawakutuhubiria habari ya madhehebu, walituhubiria Yesu anatupenda, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Tukatengeneza familia nyingine ya tofauti kabisa. Na hii familia ndio tumekuwa tukitembea nayo.
Na nimekupitisha kwenye safari hii japo kwa ufupi ili kuona kuwa watumishi hawa wa Mungu kuna mahali walipotokea, na uone namna gani Mungu alivyoahidi kumuinua mtu kutoka utukufu hadi utukufu, kama tunavyosoma katika Wakorintho wa pili mlango wa 3. Na hii iinue imani yako uzidi kusonga mbele kwa kutazama uaminifu wa Mungu kwenye maisha yetu, kama tutamtumikia bila kukata tamaa. Aidha, watumishi hawa wa Mungu wamejaliwa kupata watoto wanne ambao ni Grace, Kelvin, Tunu na Kezia. Mtazamaji, baada ya kuona safari hiyo ya ndoa, hembu sasa tutazame safari ya huduma ya watumishi hawa wa Mungu, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi.
Sawa kati, mwendo haraka. Tembea.
2007 ndipo Mchungaji Florian na Rachel Katunzi walipoanzisha huduma yao katika ukumbi wa Haidari Plaza Posta jijini Dar es Salaam. Mungu mwema, maono haya yalikuwepo ndani ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola ya kuwa na kanisa katikati ya jiji. Ndipo alipokutana na watumishi hawa moja kwa moja na kushauriana na viongozi wenzake wa EAGT na kuwasimika watumishi hawa kuanza rasmi kutumika ndani ya kanisa la EAGT na huduma hiyo kuitwa EAGT City Center Church. Mtazamaji, safari hii haikuwa nyepesi, kwani imekuwa na milima na mabonde, kushuka na kupanda, lakini Mungu aliendelea kusimama na watumishi wake, nao hawakukata tamaa.
Oh, nita katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa na uchawi na kila silaha ifanyikayo kwangu haitafanikiwa.
Kumbuka watumishi hawa walikodi ukumbi katika gorofa ya Haidari Plaza ambalo lipo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Hivyo unaweza kuona ni jinsi gani watumishi hawa walivyokuwa na shauku ya kumtumikia Mungu bila kukata tamaa wala kuhesabu gharama. Mtazamaji, safari hii unaweza kuifananisha na safari ya wana wa Israel kutoka Misri kuelekea Kanaani, kwenye nchi ya asali na maziwa, ambapo mara baada ya kutoka Haidari Plaza safari ilielekea katika viwanja vya maonyesho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere almaarufu kama Sabasaba, ambapo watumishi hawa walifanya huduma katika kumbi mbalimbali ikiwemo ukumbi wa VETA, Ngorongoro, Waziri Mkuu, Sabasaba na PTA. Mtazamaji, ndio maana nimesema safari hii ilikuwa na milima na mabonde, kushuka na kupanda, kwani wakati wa maonyesho ya Sabasaba iliwalazimu kuhama na kuhamia katika ukumbi wa Bandari ili kupisha maonyesho, lakini watumishi hawa hawakukata tamaa, waliendelea kumtumikia Mungu, kwani walikuwa wanaamini siku moja by force by power watafika Kanaani. Mtazamaji, safari ya kutoka Sabasaba kwenda Mtongani ilikuwa na machozi ya furaha, kwani watu walitoka Sabasaba hadi Mtongani kwa miguu wakiongozwa na watumishi hawa, jambo ambalo liliacha historia katika maeneo hayo.
Bwana asifiwe. Jambo kubwa, tunamshukuru Mungu ametufikisha salama. Sasa mimi nakata utepe kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tunaingia.
Mtazamaji, natumaini unavyotazama makala hii unapata picha ni jinsi gani watumishi hawa walivyopita katika changamoto mbalimbali, lakini Mungu wetu huwa hawai wala hachelewi, kwani baada ya hapa Kanaani yetu ilizaliwa.
Leo tumeona tuchukue video hii iwe ni historia katika vizazi vyetu, waka ambao watakapokuta mahali hapa pamebadilishwa kuwa na majengo mbalimbali, waka ambao watafikiria majengo tuliyakuta, lakini kama unavyoona tunafyeka hapa, maana yake ni mbuga, ni pori, kuna miti na majani, lakini baada ya muda hapa panakwenda kubadilika Itakuwepo shule, itakuwepo na kanisa. Hii complex itabeba vitu vingi sana. Maana yake itakuwa na kanisa, lakini ndani ya kanisa pia itakuwa na huduma za jamii kama vile shule na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinahusu hasa sisi na waumini wetu ama sisi na jamii iliyotuzunguka kuweza kupata huduma za kiroho na huduma za kimwili. Eneo hili lina square mita 9813. Kwa sio eneo dogo. Eneo ambako tunatarajia kujenga kanisa ni square mita 2500. Kwa hiyo square mita 7500 zitakuwa ni square mita zile ambazo tutaweka huduma nyingine za kijamii kama vile shule na vitu vingine vile ambavyo tutaona vinafaa na vinaweza kusaidia kuwafanya watu wetu waweze kuinuka.
Wote tuungane tulijenge kanisa la Bwana. Kweli wote tuungane tulijenge kanisa la Bwana. Oi, wote tuungane tulijenge kanisa la Bwana. Kweli wote tuungane tulijenge kanisa la Bwana. Pandeni milimani mkailete miti tupate kuijenga nyumba ya Bwana. Hey. Pandeni milima yote mkailete miti tupate kuijenga nyumba ya Bwana. Hey. Ingawa Sanbalati aliposikia kwamba inajengwa nyumba ya Bwana, akaghadhabika sana moyoni mwake, asitamani kuona ujenzi huo. Hata leo hii wapo wapingao ujenzi huu na kutia moyo baba mchungaji Katunzie. Songa songa mbele, fanya kazi ya Mungu, taji imeandaliwa, lazima tusonge mbele.
Songa, songa mbele, fanya kazi ya Mungu, taji imeandaliwa. Watumishi songa mbele. Songa, songa
Mtazamaji, kutokana na maelezo hayo ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Katunzi, lakini pia Mungu ameinua watu ambao wamekuwa wakisimama na watumishi hawa kwa hali na mali katika kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia. Mtazamaji, kama una maono yoyote ndani yako na imani kwa makala hii fupi ya watumishi hawa wa Mungu, kuna jambo umejifunza, kwani wamepita katika milima na mabonde, lakini waliamini maono ya Mungu yaliyowekwa ndani yao siku moja lazima yatimie. Mtazamaji, makala hii fupi ya watumishi hawa wa Mungu Mchungaji Florian na Rachel Katunzi imefika tamati, lakini mengi zaidi utayapata katika vyombo vya habari ikiwemo Maranatha TV Online na Maranatha Online Radio, na kama Mungu aishivyo, Ufunuo TV inakuja hivi karibuni. Kwa niaba ya waandaji wa makala hii, Heri Malekela, Luciana Luambano, Neema Komba na Kelvin Malekela, mimi ni Beatrice Kamanga. Asante.